خل القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق الموت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha umma huu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kalima yetu ya leo kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaangalia masala yanayotaalaki na Eid au ahkamu za siku ya Eid. Muislamu kama Muislamu amewekewa sheria na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hata ibada zote anazozifanya si kwamba anafanya kwa mujibu wa matashi yake, la, bali anatakiwa ziwe ni zenye kuafikiana na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amejalia baada ya kumuumba mja na akamwekea utaratibu wa ibada. Hivyo basi ni mimi na wewe tunapofanya lolote lile, lazima kwanza tufanye kwa mujibu wa sheria ilivyofanya. I'lam akhi alhabib, tambua ewe ndugu yangu kipenzi, anna Allah azza wa jalla, ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala manna ala almuslimina biidaini kulla sana, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa neema Waislamu juu ya idi mbili. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawafadhilisha na akawapa neema ya idi mbili kila mwaka, Waislamu wakawa yafrahuna bihima, ni wenye kuzifurahia idi mbili hizo, bima afaa Allahu alaihim min ni'amin wa fadlin, kutokana na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapatia kutokana na neema na kadhalika fadla zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa fi Eid al-Fitr yafrahu al-mu'minuna biikmali sawmihim, kwani ndani ya siku ya Eid Waislamu wanafurahia kwa wao kuweza kukamilisha saumu yao, wa tawfiqi llahi lahum, bali pia ile taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yao, fi qiyami shahrihim, kwa wao kuweza kusimama katika kutekeleza mwezi wao mtukufu wakiwa wamefunga mchana na kadhalika kutekeleza visimamo vya usiku. Ndugu katika imani, ibada hii ni kwamba ni ibada ambayo Waislamu wameifanya, bali pia hata waliokuwa katika zama za jahilia walikuwa wakifanya ibada hii. Anna kulla qaumin lahum yawmun, ni kwamba kila watu walikuwa na siku maalumu yatajamaluna fihi, ambayo wao walikuwa ni wenye kujipamba katika zama ambazo ni za jahilia. Wayakhrujuna min buyutihim bizinatihim, na ilhali pia walikuwa ni wenye kutoka katika majumba yao na ilhali wameshajipamba vizuri. Faqad warada an Anas radhiyallahu anhu, imewaridi kutoka kwa Anas radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, qal, amesema Anas, kana li ahli aljahiliyati yawmani, kwamba ahlul jahiliya, watu walioishi kabla majii alislam, kabla ya kuja kwa Islam, walikuwa na siku mbili. Fi kulli sanatin yal'abuna fihima, katika kila mwaka walikuwa na masiku mawili ambayo masiku hayo walikuwa wakifurahi, wakivaa vizuri na wakiwa ni wenye kucheza ndani ya masiku yale. Falamma qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, zama alipofika Mtume sallallahu alayhi wasallam al-Madina, katika mji wa Madina. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika katika mji wa Madina, qal, akawa ni mwenye kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana lakum yawmani talabuna fihima, mlikuwa nyinyi mna masiku mawili. Mtume alikuta kwamba wana masiku mawili ambayo walikuwa ni wenye kuyacheza, kufurahia, kuvaa vizuri, kula.
Waqad abdalakumullahu bihima khairan minhuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekubadilishieni masiku yale mawili yaliyokuwa mkiyacheza, basi Allah amekubadilishieni kakupeni masiku ambayo ni bora zaidi, yauma alfitri wa yauma al-adha, ambaye si siku nyingine bali ni siku ya Eid al-Fitr wa yauma al-adha, na siku ya Eid al-Adha. Ndugu katika imani, tutambue ibada hii ya salatul Eid ina hukumu zake, na salatul Eidain ni mukhtalafun fi hukmiha ala thalathati aqwali. Kwanza ulama wamekhitilifiana kuhusiana na hukumu yake juu ya aqwali tatu. Yani ulama wamekhitilifiana juu ya hukumu ya Eid al-Fitr juu ya aqwali tatu. Je, ni wajib? Je, ni sunna? Tayib, alqawlu alawwal, katika kauli tatu hizo wako waliokwenda wakasema annaha sunnatun muakkada, kwamba hiyo ni sunna iliyokokotezwa, bi maana ni sunna ambayo yenye nguvu. Hadha ma dhahaba ilayhi almalikiya wa shafi'iyya, hili ni katika yale ambayo wamekwenda nalo ama ndo dalili waliokwenda nayo almalikiya wa kadhalika shafi'iyya. Wa daliluhum, ni ipi dalili yao? Dalili yao kwanza kabisa ni qaulu nabii sallallahu alayhi wasallam lilarabi, ni ile kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia yule Arabi, yani mtu wa mashambani, asail, aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akawa ni mwenye kumuuliza amma yajibu alaihi min as-sala, ni mambo yapi au ni mambo gani ambayo yanakuwa ni wajibu kwake yeye katika swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ni khamsu salawatin, ni swala tano, katabahunna Allahu ala ibadihi, swala tano ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kazifaradhisha kwa waja wake. Qala, yule Arabi akasema kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada Mtume akamwambia katika swala ambazo ni za faradh ndizo ambazo zimewajibishwa kwake. Arabi akamuuliza hal alayya ghairaha, je, kuna nyingine tofauti na hizo swala tano? Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la, yani hakuna nyingine zaidi ya swala tano, illa an tatawa, isipokuwa zile ambazo zitakazokuwa labda ni katika sunna ama kujitolea. Thaniyan, dalili yao ya pili wanasema walimuwadhabati nabii sallallahu alayhi wasallam alaiha, yani kwa ule muwadhaba kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kudumu na ibada hiyo ya salatul Eid, basi hiyo tosha kwamba itakuwa ni sunna ambayo ni muakkada. Hiyo ni kauli ya kwanza, wamesema kwamba salatul Eid ni sunna ambayo ni muakkada, ni sunna iliyokokotezwa. Alqaulu thani, kauli ya pili, yani waliokwenda wakasema annaha faradhu kifaya, hii itakuwa ni faradhi kifaya, bimaana ni faradhi ya kujitosheleza. Idha qama biha man yakfi, watakaposimama wale watakaokuwa wametosheleza, saqatat anil baqina, yani wengine wakaswali, wengine ambao hawajahudhuria, basi tayari ule uwajibu utakuwa umeshatoka na dhima itakuwa imeshatoka. Wa hadha alqawlu lilhanabila, kauli hii wamekwenda nayo alhanabila. Wa daliluhum ala dhalik, dalili yao juu ya hilo wakasema qauluhu ta'ala, ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, fasalli li rabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako mlezi na kisha uchinje. Thaniyan, liannaha min a'lami din adh-dhahira, wakasema ni katika nembo ya dini ambayo ni ya waziwazi. Alqaulu thalith, kauli ya tatu, wao wakasema annaha wajiba ala al-a'yan wa huwa ar-rajih. Kauli hii ya tatu wao wamesema ibada hii ya salatul Eid ni wajib. Yani tukisema ni wajib, bi maana mja akiacha atakuwa ni athimu, atakuwa ni mwenye kupata dhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wao wamekwenda wakasema annaha wajiba ala al-a'yan, na kauli hii ndo alqaulu rajih, na ni kauli yenye uzito kwamba ibada hii ni wajib. Wa hadha qawlu Abi Hanifa, kauli hii ni kauli ambayo amekwenda nayo Abi Hanifa. Warajahahu Ibn Taymiyyah, bali kauli hii ameipa uzito Sheikhul Islam bin Taymiyyah. Waqala huwa ahadu aqwalu Ash-Shafi'i, na akasema hiyo ni moja katika kauli za Ash-Shafi'i. Wa ahadu alqawlaini fi madhhabi Ahmad, bali ni moja katika kauli mbili za madhhabi ya Imamu Ahmad. Wa kadhalika rajahahu Ash-Shawkani, na hivyo hivyo ametilia uzito kauli hii Ash-Shawkani. Zipi dalili zao juu ya kwamba kusema ni wajibu ibada hii ya salatul Eid, ambayo ndio kauli tumekwenda nayo, tumesema kwamba ni wajib na wala si sunna muakkada, bali ni wajibu kwamba mje kuitekeleza ibada hii na akiacha atakuwa ni athim. Adillatuhum wa aqwaluhum. Awalan, amru nabii sallallahu alayhi wasallam bil khuruji ilaiha, Dalili yao pamoja na kauli zao, kwanza kabisa ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoamrisha wao kutoka kuelekea kwenye musalla wa Idi, hatta amara an-nisaa bil khuruj ilaiha, mpaka ikafikia wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam kuamrisha hata wanawake kutoka na kuelekea kwenye mswala wa Idi. Fa an Ummi Atiya radhiyallahu anha, kutoka kwa Ummu Atiya radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, qalat, anasema amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alituamrisha sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam an nukhrijahunna fil fitri wal adha, kwamba tuwatoe katika Eid al-Fitr, kadhalika katika Eid al-Adha al-awatiqa, hata wale wanawake ambao wanaonekana tayari wamekuwa katika umri ambao ni mrefu, vikongwe, walhuyad, hata wale wanawake ambao ni wenye hedhi. Ama kwa upande wa hao wenye hedhi anasema fa amma alhuyad, ama kwa wale wanawake ambao ni wenye hedhi, yani Umm Atiya akielezea anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaamrisha wawatoe wanawake katika hizi idi mbili ambaye ni Eid al-Fitr kadhalika Eid al-Adha, wawatoe wanawake ambao ni vikongwe, walhuyad, na wale wanawake wenye hedhi, wadhawati al-khudur. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa baada ya kuamrisha hivyo sasa anasema fa amma al-huyadu fayatazilna as-salah, kwa upande wa wanawake watakaokuwa na hedhi, kwa sababu sasa watakuwa wao si sawa kuswali na ilhali wako katika hali hiyo, wao watahudhuria katika ile sehemu, ila watajitenga katika sehemu ya swala, watakuwa wamekaa pembeni, kwa sababu ni moja katika sehemu ya ibada na wao hawawezi wakaingia na kukaa na ilhali watakuwa na hali hiyo. Wayashhadna alkhaira, wao wanatakiwa waishuhudie ile khairi, wa da'wat almuslimina, pamoja na da'wat almuslimina. Qultu, Umm Atiya akasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ihdana la yakunu laha jilbabun, mmoja wetu kama itakuwa hali ni hiyo tuwatoe wote, huenda ikafikia mwingine akakosa labda hata jilbabu ya kuweza kuvaa ili apate kuelekea kwenye musalla. Qala litulbisaha ukhtuha min jilbabiha, ni amvalishe dada yake kutokana na jilbabu yake, bimaana kwamba anaweza hata akaiazima ya dada yake akaivaa ili aweze tu kutoka naye akaweza kushuhudia ile mash'ar au ile nembo katika shiari za dini ya Kiislamu wakiwa pamoja pamoja. Thaniyan, kauli ya pili ni kauluhu ta'ala, ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fasalli li rabbika wanhar, swali fasalli li rabbika, swali kwa ajili ya Mola wako mlezi, wanhar, na uchinje. Walmuradu bisalati huna, kinachokusudiwa as-sala hapa salatul Eid inda jumhuri almufassirina, ni swala ya Eid kwa jumhuri almufassirina. Wanafasiri wanasema kilichokusudiwa katika kauli hii Allah subhanahu wa ta'ala fasalli li rabbika wanhar, wanakusudia ni salatu al-Eid. Thalithan, mulazamatu nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kule Mtume sallallahu alaihi wasallam kulazimiana na hali hiyo, wal khulafa min ba'di, bali pia hata makhalifa baada yake, walam yatrukuha walau maratan wahida, ni kwamba hawajapatapo kuiacha walau mara moja. Kwa hiyo ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alidumu na ibada hii, makhalifa wake waongofu na maswahaba kiujumla wakadumu na ibada hiyo, hilo linaonyesha moja kwa moja kwamba swala hilo ni wajib. Rabi'an, anna salata al-Eid muqsitatun li salati al-Jum'a, kwamba dalili yao ya nne wanasema kwamba swala ya Eid inakuwa ni sababu ya kuiporomosha salatul Jum'a, kwamba ikiwa pengine zimeangukia Eid ndani ya siku ya Ijumaa na mtu akawa ameswali Eid, basi itakuwa tayari Ijumaa kwake si wajibu. Kwa hiyo anasema idha ijtama'ata fi yawmin wahid, zitakapokutanika katika siku moja, siku ya Eid na wakati huo ni siku ya Ijumaa. Qala Shaukani, anasema Imamu Shaukani, wa min al-adillati ala wujubiha, na miongoni mwa dalili za uwajib za kuonyesha kwamba ibada hii ni wajib, annaha musqitatun liljumaa, ni kwamba hii inaivunja aljumaa, idha ittafaqata fi yawmin wahid, pindi zitakapokuwa zimekutanika katika siku moja. Wama laysa biwajibin, na ikiwa kile ambacho si wajib, ingekuwa kwamba salatul Eid si wajib, la yusqitu ma kana wajiban, isingewezekana kwamba ivunje kitu ambacho ni wajib, kwa sababu salatul jumaa ni wajib. Ikiwa salatul Eid si wajib, isingekuwa na uwezekano wa salatul Eid kuivunja Ijumaa. Khamisan, jambo la tano ama dalili ya tano kwa wale wanaosema kwamba ni wajibu ibada hii ya Salatul Eidain aqwalu ahli alilmi, ni aqwali za ahli alilm fi wujubi salati al-Eid ala al-a'yan, kwamba juu ya uwajib wa salatul Eid. Qala Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullah, amesema Sheikh al-Islam bin Taymiyyah, walihadha rajjahna anna salata al-Eid, anasema na kwa dalili hizi kwamba tumetilia mkazo anna salata al-Eid wajibatun, ya kwamba swala ya Eid ni wajib ala al-a'yani, ka qawli Abi Hanifa wa ghairihi, wa huwa ahadu aqwali ash-Shafi'i wa ahadu al-qawlaini fi madhhab Ahmad, wa qawlu man qala la tajibu fi ghayati al-bu'd fa innaha min a'zami sha'air al-Islam, wa qawlu man qala hiya faradun ala al-kifaya la yanḍabit. Hizi ni aqwali ambazo wanasema ulama juu ya kuonyesha wajibu wa swala hii ya Eid. Qala al-Imam ash-Shawkani rahimahullah, i'lam anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, tambua ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam lazama hadhihi swala, Mtume sallallahu alayhi wasallam alilazimiana na swala hii fil eidaini, katika idi mbili, wa amara an-nasa bil khuruj ilaiha, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaamrisha watu kutoka kwenda kwenye musalla, hata amara bi khuruji nisa'i al-awatiq wa dhawati al-khudur, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamrisha hata watolewe wanawake wale ambao wamekuwa ni watu wazima sana vikongwe, wa dhawati al-khudur wal huyad, na wanawake hata wale wenye hedhi, hata amara man la jilbaba laha, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha hata kwa mwanamke ambaye atakuwa hana jilbab ya kuweza kujistiri ili aelekee kwenye musalla, antulbisaha sahibatuha, anatakiwa ima rafiki yake dada yake aweze kumvalisha. Wa hadha kullu, na yote haya yadullu ala anna hadhihi salata wajiba, yanaonyesha juu ya kwamba swala hii ni wajib, wujuban muakkadan ala al-a'yan, tena wajibu ambao ni wa kutilia mkazo kabisa. Qala al-allamatu al-muhaddith al-Albani rahimahullah, anasema al-allamatu al-muhaddith al-Albani, fal-amru al-madhkuru yadullu ala al-wujubi, jambo lilotajwa ni kwamba linaonyesha juu ya uwajib. Wa idha wajaba al-khuruj, na ikiwa imekuwa ni wajib kutoka, na Mtume mpaka akafikia kuamrisha watu watoke, wajabati salatu, kuwajibika sasa kwa swala, kwamba kuonyesha hii swala itakuwa ni wajib, mimbabi aula, itakuwa ni katika mimbabi aula, kama la yakhfa falhaqu wujubuha la sunniyatuha. Kwa hiyo haki zaidi ni kusema kwamba ibada hii ni wajib na wala si sunna. Waqala al-allama Ibn Baz rahimahullah, na akasema al-allama Ibn Baz rahimahullah ala anil qawli bi annaha faradhu ainin, kwamba yeye akasema ibada hii ni faradhu ain, ni faradhi ya lazima na wala si sunna. Qal wa hadha alqawlu adhhar fi aladilla, na akasema kauli hii ndiyo kauli ambayo ni ya wazi zaidi katika kutolea dalili, wa aqrabu ila sawab, bali ndiyo dalili au ndiyo ambayo inaonekana iko karibu kabisa. Alladhi ara, kisha akasema au kwa kauli nyingine ambayo amekwenda nayo Sheikh Al-Allama Ibn Al-Uthaymeen rahimahullah, yeye amesema alladhi ara, ninaloliona mimi, anna salata al-Eid, ya kwamba swala ya Eid faradhu ainin, kwamba ni faradhi ambayo ni lazima, wa annahu la yajuzu lirijali ay yadauha, kwamba haifai kwa mwanamume, haijuzu kwa mwanamume kuiacha, bal alaihim hudhuruha, bali ni wajibu wanatakiwa waihudhurie, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amara biha, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrisha, bal amara an-nisaa al-awatiq, bali akawaamrisha hata wanawake ambao ni wale watu wazima sana vikongwe, wa dhawati al-khudur, ay yakhrujna ila salati al-Eid, kwamba watoke waelekee kwenye swala ya Eid. Bal amara al-huyadha an yakhrujna ila salati al-Eid, bali pia akaamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam wanawake watoke na waelekee kwenye swala, wale wenye hedhi waelekee kwenye uwanja wa swala ya Eid. Walakin ya'tazilna al-musalla, lakini kitakachotakikana kwa upande wao, kwa sababu wako na hali hiyo, ni wao kujitenga katika ule musalla. Wa hadha yadullu ala taakudia, ikiwa hali ndiyo hivyo basi itaonyesha juu ya kutiliwa mkazo jambo hilo na swala hiyo itakuwa ni wajibu. Waqala aidan, pia akawa amesema al-allama al-Sheikh al-Uthaymeen, walladhi yatarajjahu li min al-adilla, na yale ambaye yanakuwa na uzito zaidi katika dalili, annaha faradhu ain. Sheikh Uthaymeen akasema kwamba naona hii ibada ni faradhi ambaye ni ain, wa annahu yajibu ala kulli dhakarin, Na ibada hiyo ni wajibu juu ya kila mwanamme, ay yahdhura salata al-Eid illa man kana lahu udhrun, kwamba kwa kila mwanamme ni wajibu kwake kuhudhuria swala ya Eid isipokuwa kwa yule atakayekuwa ana udhuru. Huyu ndiyo ambaye anaweza akapata fursa ya yeye kuweza kuto kuhudhuria ibada hiyo. Ndugu yangu mtazamaji, mpaka kufikia hapa inatubainikia kutokana na adila tulizoziona ya kwamba ibada hii ni ibada ambayo ni wajib, yani ni faradhu aini na wala si faradhu au ni si katika sunna kama ulivyokwenda nayo wengine, bali ni wajib na haifai. Ikiwa ni wajib, haitofaa kwangu mimi wala wewe kuwa na hiari kufanya ama kutokufanya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Haifai na haipaswi kwa mtu anayenasibika na sifa ya imani, sawa sawa awe mwanamme ama awe mwanamke, pale atakapokuwa amehukumu Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakahukumu jambo fulani, eti kwa hao waumini, alafu wao wana hiari ya kufanya ama kutokufanya. Na yeyote mwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, hakika huyu amepotea upotofu wa mbali kabisa. Ndugu yangu mtazamaji, salatul Eid fil musalla hiya sunna wa tajuzu fil masajid lihaja. Swala hii ya Eid kawaida inatakiwa iswaliwe katika musalla, katika sehemu za wazi, viwanjani, na hivi ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini itajuzu kuiswali msikitini pale haja itakapopelekea hivyo. Huenda wakati mwingine ikawa ni mvua inanyesha au kuna udharura umepelekea kwamba lazima kuswali msikitini, basi mtafanya hivyo, lakini kawaida inatakiwa swala hii sunna ni kuiswali katika viwanja. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yakhruju yawm al-fitri wal adha ila al-musalla, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoka siku ya Eid al-Fitri na siku ya Eid al-Adha, alikuwa ni mwenye kutoka kuelekea kwenye musalla. Waqala Ibn Qudama, na akasema Ibn Qudama, as-sunna ay yusalla al-Eid fi al-musalla, kwamba sunna swala hii ya Eid inatakiwa iswaliwe kwenye musalla, katika sehemu za wazi, kwenye viwanja. Amara bidhalika Ali radhiyallahu anhu, hilo kaliamrisha Ali radhiyallahu anhu. Faman dha'afa anil khuruji ila al-musalla, yule atakayedhoofika ima kwa maradhi au kwa lolote lile akashindwa kutoka kuelekea kwenye musalla, au kibar sini, au kwa kutokana na umri wake ni mkubwa, amekuwa ni mtu mzima sana, swalla fil masjid, basi huyu ataiswalia swala hii msikitini. Qala Shafi'i rahimahullah, na akasema Imamu Shafi'i, balaghana anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, imetufikia sisi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yakhruju fil eidain ila al-musalla, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoka kwenye idi mbili kuelekea kwenye musalla, illa min udhr matarin wa nahwi, isipokuwa kwa udhuru pengine ima mvua au kitu kingine. Wa kana amatu ahlul buldani illa ahlu Makkah, na walikuwa watu wote wa miji wakifanya hivyo isipokuwa tu watu wa Makka ambao wao wataitekelezea katika Masjidul Haram. Ndugu yangu katika imani, tutambue pia kuna sunna za Eid, kuna sunna ambazo zina mafungamano na siku ya Eid na mtu anatakiwa azipupie. Hunaka sunanun sannaha lana ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam, kuna sunna ambazo katuwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam fi hadha al-yawm al-mubarak, miongoni katika siku hii ambayo ni tukufu yenye baraka. Minha, miongoni mwa sunna ili mimi na wewe tuzifahamu na tuweze kuzitekeleza ni al-ightisalu yawm al-Eid, ni mtu kuoga ndani ya siku ya Eid. Lima thabata an Ibn Umar radhiyallahu anhu, kwa yale yaliyothibiti kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhu annahu kana yaktasilu yawm al-Eid, ni kwamba yeye alikuwa ni mwenye kuoga na kujipamba ndani ya siku ya Eid, kabla an yaghduwa ila al-musalla, kabla hajatoka na kuelekea kwenye uwanja wa kuswalia. Wasaha an Sa'id bin Jubair radhiyallahu anhu, pia imeswihi kwa Sa'id bin Jubair radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, annahu qal, ya kwamba yeye amesema, sunnatul Eid thalathun, sunna za Eid ni tatu. Almashi ni mtu kutembea pindi unapoelekea kwenye musalla, al-ightisal kuoga pindi unapoelekea katika swala, wal aklu qabla al-khuruj, na kula chochote kitu kabla hujatoka kuelekea kwenye musalla. Wa hadha min kalami Sa'id ibn Jubair, na hili la kula ni pale itakapokuwa katika Eid al-Fitr.
Wa hadha min kalami Sa'id bin Jubair, na haya ni katika maneno ya Sa'id bin Jubair. Wala'allahu akhadhahu an ba'd as-sahaba, na huenda yeye kaichukua maneno haya kutoka kwa baadhi ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa dhakara Nawawi, na akasema Imamu Nawawi naye akawa ametueleza, dhakara Nawawi ittifaq al-ulama ala istihbab al-ightisali li salati al-Eid, kataja au yani kaelezea itifaki za maulama wote juu ya kuwa ni mustahabu mtu kuoga ndani ya siku ya Eid. Namba mbili ama kipengele cha pili, lubsu ajmali thiyab, katika sunna ni mtu kuvaa mavazi ambayo ni mazuri. Kana nabiyu sallallahu alaihi wasallama yalbasu lilkhuruj, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akivaa pale anapokusudia kutoka ila salati, kuelekea kwenye swala ya Eid, ajmala thiyabi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kuvaa mavazi ambayo ni mazuri kabisa. Fayambaghi lirajuli ay yalbisa ajmala ma indahu min athiyab, ndani ya siku hii ambayo ni nzuri, ndani ya siku hii ambayo ni yenye baraka, ndani ya siku hii ambayo watu wanafurahia, wanatakiwa ama anatakiwa mtu avae mavazi ambayo ni mazuri katika mavazi ambayo anaimiliki, inda alkhuruji lilidi, wakati anapotoka kuelekea kwenye musalla wa Idi. Ama nisa, ama kwa upande wa wanawake, fayabtaidna ani zina, wao wanatakiwa wajiepushe na mapambo. Fayabtaidna ani zina, wanatakiwa wajiepushe na mapambo. Idha kharajna liannahunna manhiyati an idhari zina, pindi wanapotoka kuelekea kwenye musalla wanatakiwa wajiepushe na aina yoyote yale ya mapambo, kwa sababu wao wamekatazwa kudhihirisha mapambo yao lirijali, kwa wanaume, wanaume ambao ni ajanib. Wakadhalika yahrumu ala man aradat alkhuruja, bali pia vile vile inakuwa ni haramu kwa yule atakayekusudia kutoka, antamussa tib, yeye kugusa manukato, kujipaka manukato kwa upande wa wanawake, au tata'arrada lirijali bilfitna, au akawa ametengeneza mazingira fulani ambayo anaweza kapelekea kwamba kuwa ni fitna kwa upande wa wanaume. Jambo la jingine katika masala ambayo ni sunna katika siku ya Idi ni at-takbir, ni mtu kupiga takbir. Yakunu min albaiti ila almusalla, na takbira hizi zinatakiwa zianzie kuanzia nyumbani ila almusalla, mpaka kufika kwenye musalla, katika sehemu ya mtu anakoswalia. Lihadithi Ibn Umar radhiyallahu anhu, kutokana na hadithi ya Ibn Umar radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yakhruju fil eidaini, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yeye anatoka katika idi mbili, ma'a al-Fadl ibn Abbas, akiwa na al-Fadl ibn Abbas, wa Abdullah, akiwa na Abdullah, wal Abbas, akiwa na al-Abbas, wa Ali, akiwa na Ali, wa Jaafar wal Hasan wal Husain wa Usama bin Zaid wa Zaid bin Haritha wa Ayman ibn Ummi Ayman radiyallahu anhum. Wote hao Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitoka nao, rafi'an sautahu bitahlili watakbiri, na ilhali akiwa ni mwenye kuinua sauti zake bitahlili watakbiri, akiwa ni mwenye kumkabiri Allah subhanahu wa ta'ala kwa takbira zile zilizothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasaha an Abi Abdurrahman As-Sulami, na pia imeswi kutoka kwa Abi Abdurrahman As-Sulami qala, ni kwamba amesema, kanu fil fitri, walikuwa katika Eid al-Fitr ashadda minhum fil adha, tena walikuwa wakizipiga zaidi kuliko hata katika ile Eid al-Adha. Warawa Ad-Daraqutni, na amepokea Ad-Daraqutni wa ghairuhu, pamoja na wengineo, anna Ibn Umar, ya kwamba Ibn Umar kana idha ghada yawm al-fitr, alikuwa anapotoka mapema ndani ya siku ya Eid, wa yawm al-adha, na ndani ya siku ya al-adha, yajtahidu bitakbiri, alikuwa akijitahidi mno katika kupiga takbira, hata yati al-musalla, mpaka anapofika katika musalla. Thumma yukabbir, kisha anaendelea kufanya takbira hata yakhruja al-imam, mpaka atakapotoka imamu kwa ajili ya kusimamisha swala ya Eid. Wakad kana takbiri min hini alkhuruji min albaiti ila almusalla, na zilikuwa takbira ni wakati watu kuanzia watu wanapotoka majumbani kuelekea kwenye musalla, wa ila dukhuli alimam, na pindi anapoingia imam. Kana amran mashhuran inda salaf, hili ni jambo ambalo lilikuwa ni mashuhuri kwa as-salafu salih. Miongoni mwa sunna waktu takbiri fil eidaini, katika ni ule wakati wa takbira za idi mbili. Yabda at-takbiri fi Eid al-Fitr, Takbira za Eidul Fitr kawaida zinatakiwa zianze min thubuti ru'yat hilali Shawwali, tangu tu itakapokuwa imeshathibiti kuonekana kwa mwezi wa Shawwal, hata yaquma al-imamu liadai salati al-Eid, mpaka pale imamu atakaposimama kwa ajili ya kusimamisha salatul Eid. Ndugu katika imani, lakini pia tutambue ya kwamba kuna sighatu takbir, kuna mifumo ya takbir ambayo imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waradat siyaghu takbiri an baadhi sahaba, zimewaridi au zimekuja aina za takbira kutoka kwa baadhi ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Famin dhalika, miongoni mwa hizo, ma thabata an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ni ile ambayo imethibiti kutoka kwa Ibn Mas'ud radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, annahu kana yaqulu, ya kwamba Ibn Mas'ud alikuwa ni mwenye kusema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Kama thabata tathlithi takbir, kama vile pia ilivyothibiti kuileta kwa yani mara tatu tatu takbira hizo, fi makanin akhar, katika sehemu nyingine, bisanadi nafsi, kwa sanadi hiyo hiyo, yaqul, akawa ni mwenye kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Hii ni moja ya zile aina ya takbira ambazo zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa sunna za siku ya Eid, al-iftar qabla al-khuruj li musalla al-Eid, ni mtu kufuturu ama kupata chochote kabla hujatoka na kuelekea kwenye uwanja wa Eid. Yusannu qabla al-khuruj ila salati al-Eid, ni sunna kabla ya mtu kutoka kuelekea kwenye swala ya Eid, ayakula tamaratin, apate kula tende, witran, tena iwe ni witri, sawa, iwe ni witr, thalathan au khamsan, sawa sawa, iwe ni tatu au tano, au akthar min dhalika, au zaidi ya hapo. Imethibiti kutoka kwa Anas radhiallahu anhu qal, kwamba amesema kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yaqdu yawm alfitr, kwamba haondoki mapema kuelekea katika ile siku ya Eid, kuelekea kwenye mswala, hata yakula tamaratin, mpaka kwanza apate kula tende, wa yakuluhunna witran, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kuzila zile tende na ilhali ni witri, sawa sawa, ziwe ni tatu, tano, saba au zaidi ya hapo. Wa innama stuhiba al-aklu qabla al-khuruj, kwamba imekuwa ni mustahabu kula kabla ya mtu hajatoka kuelekea kwenye musalla, na jambo hili likawa ni mubalagha fi nahyi ani sawm, ni mubalagha ili mtu asije, yani ni mubalagha katika kumkataza mtu asije akawa ni mwenye kufunga fi dhalika al-yawm, ndani ya siku ile, kwa sababu kufanya hivyo mtu kufunga ndani ya siku ya Idi ni kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kufanya hivyo kula hizo tende ni idhanan bil iftar, ni kutoa taarifa ya kwamba si hii ni siku ya kufuturu, wa intihaa asiyami, na ni siku ambayo tayari watu wameshamaliza somo. Kwa hiyo kwa maana hiyo haifai mtu ndani ya siku ile ukawa ni mwenye kufunga na ilhali unatakiwa uwe umefungua, umekula, umefurahi pamoja na Waislamu wenzako. Miongoni mwa sunna kadhalika at-tahnia, ni kule kupongezana. At-tahnia ni kupongezana, kwa sababu hili limethibiti kutoka kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana ashabu nabii sallallahu alaihi wasallam, walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha iltaqaw yawm al-Eid, wanapokutana ndani ya siku ya Eid, yaqulu ba'dhum li ba'dhin, walikuwa ni wenye kuambizana baadhi yao kuambia wengine, tuqbila minna wa minka, yani tukubaliwe sisi pamoja na nyinyi. Fa an Jubair ibn Nufair, kutoka kwa Jubair ibn Nufair qala, amesema as-sahabatu radiyallahu anhum, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yao, idha iltaqaw yawm al-Eid, walikuwa wanapokutana ndani ya siku ya Eid, yaqulu ba'dhum li ba'dhin tuqbila minna wa minka, tukubaliwe sisi pamoja na wewe. Fattahnia kanat maarufa inda sahaba, kupongezana ni jambo ambalo lilikuwa ni maarufu kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Warakhaswa fiha ahlul ilmi, bali pia hilo wameliruhusu ahlul ilmi kalimami Ahmad wa ghairi, kama Imamu Ahmad na wengine. Waqad warada ma yadullu alayhi min mashru'iyyati tahniya, bali imewaridi kile chenye kuonyesha juu ya kuwekewa sheria tahniya, kupongezana, bil munasabati, katika minasabati mbalimbali, wa tahniati sahaba ba'dhum ba'dan, bali pia kule kupongezana kwa maswahaba baadhi yao na kuwapongeza wengine, Inda husuli ma yasurru, pale yanapotokea mambo ambayo ni yenye kufurahisha. Mithlu ayatuba Allahu ta'ala ala mri'in, mfano wa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kumkubalia tauba mja, fayaqumuna bitahniati, basi wao walikuwa ni wenye kusimama na kumpongeza bidhalika, juu ya jambo hilo. Wala raiba, na hapana shaka, anna hadhihi tahnia, tahania hizi, pongezi hizi, min makarimi al-akhlaq, bila shaka kwamba ni katika tabia iliyokuwa nzuri, wa mahasin almadhahir, na ni katika madhahiri ambazo ni nzuri kabisa, alijtimaiya, za kijamii, baina almuslimina, kati ya Waislamu. Mtazamaji, lakini pia tukumbuke kwamba kuna baadhi ya mikhalafati na bida ambazo hufanywa ndani ya siku ya Eid, na ni mambo ambayo hayakuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo ambalo halikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na likafanyika kinyume na sheria, bimaana kwamba mtu akaamua kulifanya la kizushi, basi atambue kwamba hilo halitokuwa na nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, halitokubalika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yoyote yule atakayeleta jambo, atakayezua, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yoyote atakayezua jambo katika dini ambalo si katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani akalileta tu from nowhere, basi atambue kwamba hili halitokuwa na nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tukapendelea kwamba kuvibainisha au kuzibainisha hizi baadhi ya mikhalafati na bid'a ambazo zinazoangukia au watu wanazifanya ndani ya siku ya Eid. Jambo la kwanza wanalifanya ambalo ni kinyume na sheria ni siyamu yaumai al-Eid, ni mtu kufunga ndani ya masiku mawili ya Eid. Umeamka na umeambiwa ni siku ya kula na kunywa, ni siku ya furaha, alafu wewe unaamka na ilhali umefunga. I'lam akhi alhabibi annahu la yajuzu, tambua ndugu yangu katika imani, kufanya hivyo ni makosa, ni jambo ambalo halijuzu. Bali yuhram siyam yaumai al-Eid, bali itakuwa ni haramu mtu kufunga ndani ya masiku mawili ya Eid. Yaum Eid al-Fitr, ndani ya siku ya Eid al-Fitr wakati watu wanatakiwa kula, wewe ukawa umefunga, au yaum Eid al-Adha, au ndani ya Eid al-Adha ukawa mwenye kufunga. Faqad dhahaba jumhur ahli al-ilm, wamekwenda jumhur ahli al-ilm ila tahrimi sawmi yaumi Eid al-Fitr, kwamba ni haramu mtu kufunga ndani ya Eid al-Fitr wa yaum Eid al-Adha, bali pia ndani ya Eid al-Adha wa ayyam at-tashriq, na ndani ya masiku ya ayyam at-tashriq. Na hilo linapatikana kutokana na hadithi ya Abi Sa'id radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam naha an siyami yawmaini, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza watu kufunga masiku mawili, yaumul fitr wa yaumun nahar, siku ya Eid al-Fitr na siku ile yaumun nahar au yaumul Eid al-Adha. Bali pia vile vile ndugu yangu katika imani, at-takbir al-jama'i ala sautin wahid, katika miongoni mwa bid'a zinazofanywa ni mtu kufanya takbira au watu kufanya takbira kwa pamoja pamoja, kwamba kwa sauti moja. Haya hayakuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama takbir aljama'i ala sautin wahid fa innahu ghairu mashru', hili si katika sheria, liadami urudi hadhihi sifa fi takbir, kwa kuto kupokelewa sifa hii ya takbira, la min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, si kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala min sahabatihi alkiram, wala si kutoka kwa masahaba zake watukufu. Wal aslu fil ibadati annaha tawqifiyya, na asili katika ibada ni tawqifiyya, bimaana ya kwamba lazima ufanye kwa mujibu ilivyo thibiti kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinachotakikana mtu afanye takbira, akithirishe kufanya takbira, lakini kila mmoja kivyake vyake, ala al-infirad, sio kwa sauti za kuimbishana wala si kwa sauti moja ambayo wanakwenda pamoja pamoja. Taib, katika aina ya makosa yanayofanyika pia au ni katika bid'a ndani ya siku ya Idi, waqafatu ma ziyarati almaqabir yawm al-Eid, watu wanakuwa na visimamo vya kutembelea makaburi, kwenda kufanya ziara kwenye makaburi ndani ya siku ya Idi, na ilhali wakisema hivyo au ni ibada kufanya hivyo. Akhi alkarim, ewe ndugu yangu katika imani, tambua ya kwamba inna Allaha tabaraka wa taala, hakika Allah subhanahu wa taala sharaa lana al-Eid, Allah subhanahu wa taala ametuwekea sisi sheria Idi likay nafrah, ili tuweze kufurahi na wala si kuweza kuhuzunika. Wanabtaid anil ahzani, ametuwekea sheria sisi tufurahie ndani ya siku ya Idi na tuweze kuepukana na vile vitu ambavyo vinaweza vikatuwekea huzuni, fi yaumil Eid, ndani ya siku ya Idi. Walidha, na kwa sababu hiyo basi, fa inna qiyama kathirun min almuslimina, kusimama wengi katika Waislamu, biziarati almaqabir yaum al-Eid, kutembelea makaburi, kufanya ziara kwenye makaburi ndani ya siku ya Idi, Wa tajdidi alahzani, na kujadidisha, kurenew huzuni ambazo za kuwakumbuka vipenzi vyao, amalun mukhalifun, hilo ni jambo ambalo litakuwa ni mukhalifu li sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Laqad kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yakhruju ma'a sahaba, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoka na maswahaba zake ila sahara, akielekea kwenye viwanja, li salati al-Eid, kwa ajili ya kwenda kuswali Eid. Wa kana yadhhabu min tariqin wa yarji min tariqin akhar, alikuwa akienda wakati anapokwenda anaenda na njia hii na anaporudi anarudi kwa njia nyingine. Walam yathbutu annahu zara qabran, na wala haijathibiti eti Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya ziara kwenye kaburi lolote, fi dhihabihi wa iyabi, pale anapokwenda kwenye msalla au hata anaporejea, ma wuqu'i almaqabir fi tariqi, pamoja na kwamba kulikuwa na makaburi hata katika njia yake alipokuwa akielekea Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenda kutekeleza ibada hiyo. Ilamu akhi almuslim, tambua ewe ndugu yangu Muislam, anna ziyarata almaqabir yawm al-Eid bid'a, kufanya ziara kwenye makaburi ndani ya siku ya Eid ni bid'a. Wa hiya min talbisi shaitan, na hiyo ni katika talbisi za shaitani. Shaitani anawachezea watu. Fa innahu la ya'muru an-nasa bitarki sunna, kwamba shaitani kawaida yake hawezi kuwakataza watu kufanya sunna, hatta yu'awidhahum anha bishay'in, mpaka awabadilishie kitu kingine mbadala ambacho yukhayiluhu lahum, atawatengenezea mazingira wao wakione annahu aqrabu ila Allah, kwamba ni kitu ambacho ni cha karibu na kinawakurubisha wao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fazayyana linnasi ziyarata alqubur, shaitani akawapambizishia watu wafanye ziara waende kwenye makaburi, fi yaumi al-Eid, ndani ya siku ya Eid, wa anna dhalika min albirri bil amwati, na akawapambishia kwamba waone eti huo ni katika wema wa kuwafanyia wale watu waliokufa. Ndugu yangu katika imani, kufanya hivyo ni katika makosa, haifai kisheria. Kadhalika katika mambo ambayo ni mabaya au ni mambo ambayo ni katika bid'a au ni katika mambo ambayo yanaonekana ni makosa, ni watu yani dhannu baadhi nasi, kudhania baadhi ya watu anna salata al-Eid amruha hayyin, baadhi ya watu wakaona kwamba swala ya Eid ni kama jambo la mchezo mchezo, na ikafikia wakaona kwamba hata si muhimu kwake. Walidhalika, na kwa sababu hiyo kuna baadhi ya watu anaweza akawaambia hata familia yake, msiniamshe mimi kwa lengo la kwenda kuswali swala ya Eid, bali analala mpaka pengine wakati wa kuja kuamshwa tu kwa ajili ya chakula. Haya ni katika makosa na haifai wewe kuanza kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya siku ya mwisho. Minan nasi man ya'muru ahlahu alla yuqidhu, watu wako baadhi ya watu ambao wanawaamrisha ahli zao, familia zao, alla yuqidhu, ni kwamba eti asimwamshe ndani ya siku ya Eid, illa al-akli wajabat al-Eid, isipokuwa tu kwa ajili ya kula chakula cha Eid, allati takunu inda ahli aqribai, chakula ambacho huenda akawa pengine amealikwa kwa baadhi ya majamaa zake ambao ni wa karibu. Fala yashhad ma'a an-nas al-khair, hashuhudii na watu khairi. Wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yakhruju wa ya'muru, akitoka mwenyewe kuelekea kwenye Eid, wa ya'muru bi an tukhraja an-nisa, na akaamrisha hata wanawake watolewe, al-awatik, wanawake ambao hata ni vikongwe wengine wale wanaambiwa kwamba watoke waelekee kwenye msala wa Eid. Sasa iweje wewe ambaye huna udhuru wa aina yoyote alafu unaamua kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala kuto kuitekeleza ile ibada? Ndugu yangu katika imani, tutambue kwamba kadhalika kuna baadhi ya makosa ambayo yanayofanyika ndani ya siku ya Eid. Miongoni mwa makosa hayo ni watu ama familia kiujumla kuweza hata kuwatuma baadhi ya vijana kwenda kutafuta filamu ambazo zina makosa, filamu ambazo hazina maadili katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuimaliza ile siku na ilhali wanashuhudia vitu ambavyo huenda ikawa hata ni katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna minan nasi man yaqdi ayyam al-Eid, wako baadhi ya watu wanaomaliza siku ya Eid bimushahadati al-aflam, kushuhudia tu mafilamu mbalimbali, tena al-khabith, mafilamu ambayo ni machafu, walfasadi walmaasi, mafilamu ambayo yana ufisadi ndani yake, yana maasi ndani yake. Wa haula na'udhu billahi an nakuna min haula alqaum, na watu wa aina hii tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe tusije tukawa ni miongoni mwa watu wa aina hii. Alladhina yuwaddi'una ramadhana bima'asin, watu ambao wanaiaga Ramadhani kwa maasi wa dhulumatin, na kwa giza. Wa innama nas'alu Allah an yakuna ramadhana, bali tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kwetu sisi iwe Ramadhani intilaqa khairin wa ta'a, Iwe ni intilaq, ni mwanzo wa kheri na ni mwanzo wa taa, wa istiqamatin ala dini llah, bali pia iwe ni istiqama juu ya kusimama katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa makosa, ndugu zangu katika imani, tabarruju nisaa fil amakin al-ama, wanawake kutoka ilhali wakiwa uchiuchi katika sehemu za pamoja pamoja, na haya yanashuhudiwa sana ndani ya siku ya Idi. Mtu anaweza akatoka asubuhi na ilhali amejihifadhi vizuri, akaelekea mpaka kwenye mswala wa Idi, akishatoka kule, akishapata chakula chake cha furaha ya siku ya Idi, akitoka pale mavazi yale ambayo ni ya stara ambayo amekwenda nayo msikitini, basi ataivua na atavaa mavazi mengine sasa ya kutokea na kuelekea katika viwanja ambavyo huenda katika viwanja vile wakati mwingine hata anaasuiwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye mwenyewe akiwa amevalia mavazi ambayo ukimwangalia kuvaa kwake ni sawa na hajavaa. Haya ni katika makosa ambayo yanafanyika ndani ya siku ya Idi. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe tusije tukawa ni katika watu ambao wenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa makosa, al-ighraqu fil mubahati min lubsin wa aklin wa shurbin, ni mtu kuzama sana katika vitu ambavyo asili yake ni mubaha, vinajuzu kisheria, sawa sawa iwe kuvaa, kula, kunywa, hata tajawaza al-amra ila al-israf, mtu akafanya sana mpaka akapituka mipaka akafanya israf, na sisi sheria imetukataza kufanya israfu katika kila jambo. Ndani ya siku ya Idi, vaa vizuri, kula vizuri, kunywa vizuri, lakini usije ukafikia kufanya israfu, kwa sababu wewe ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala na umewekewa mipaka na umeambiwa la tusrif. Yaqulu Allahu azza wa jalla, wakulu washrabu wala tusrifu, kuleni kunyweni na wala msije mkafanya israfu, innahu la yuhibbul musrifin, kwani Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wenye kufanya israfu. Ndugu yangu katika imani, mpaka kufika hapa tutakuwa tumepata kitu kutokana na makosa ambayo yanayofanyika. Kadhalika tumepata ni upi mwenendo sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya siku ya Idi. Ni mimi na wewe kuzifuatilia hizi durus na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe katika yale ambayo ni mazuri kuyafanyia kazi na yale ambayo ni mabaya Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki ya kuyaepuka. Mwisho niseme subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.
خل القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق الموت.